Okay, tunaendelea katika sehemu ya pili ya behind the scene ya video ya Don't Cry ya Ice Ronze ambayo nilifanya na nimeiposti masaa kadhaa au siku kadhaa katika channel ya Richstar. Sasa kuna vitu nilitaka nivizungumzie kwa sababu bado tunaendelea katika mwendelezo wa behind the scene. Sasa ningetaka niwazungumzie kwamba kwa nini nilitumia slider, kwa nini nilitumia spider rig, na kwa nini nilitumia handheld, na kwa nini kuna sehemu nyingine tulitumia kwa nini hatukutumia stand kama stand. Ni vitu ambavyo nataka nivizungumzie kwa urahisi zaidi. Kitu cha kwanza, slider. Slider ni kitu muhimu sana katika unavyoshoot music video. Kama hauna slider, basi tumia motorized gimbal kama Ronin, umeona, sijui Fein zile, movie nini zipo nyingi sana. Lakini tukichukulia kwa mfano madirector wengi kama ambao wengi mnawajua hapa Bongo, wao wanatumia vitu vinaitwa dolly. Dolly ni wanaweka kiti, mtu anakaa juu ya ubao ambao ubao chini una matairi wameweka reli, una slide. Sasa kwa sababu dolly ni expensive, ina gharama sana kuitengeneza na ni ngumu kuisafirisha, ili kupata zile movement za left and right ikabidi tutumie slider, kwa sababu slider ni rahisi kuibeba na ni simple kuiweka kwenye begi. Lakini pia slider hiyo hiyo tuliweza kuitumia kama stabilizer ya kushika hivi, kwamba unaenda mbele unarudi nyuma, ili kupata ile movement ya mbele na nyuma pasipo kamera kutingishika kushoto na kulia, kwa sababu vitu hivyo havitakiwi unapofanya music video, unapofanya labda film, sehemu ambazo zina mood ambayo imetulia haitakiwi ziwe movement hizo za ajabu ajabu za juu chini chini juu, hazitakiwi labda katika scene ambazo ni historia yake ni powerful, labda fighting scene ndo tunatumia handheld. Na ndo maana kuna sehemu katika video ya Ice Ronze unaweza ukaona kuna sehemu amekaa kwenye mnazi hivi ameegemea akawa anaimba. Sehemu hiyo unaweza ukaona shot inatingishika juu na chini. Ni kwamba ni kuleta ile feelings kwamba msanii anaimba kwa hisia na kwa nguvu, kuonyesha ile powerful. Kwa hiyo nikabidi nipige engo ya chini kidogo, na ili kuonyesha power nani nguvu, nikabidi nitumie mkono kushika hivi. Lakini katika sini ambazo wamekaa sehemu wanambembeleza, sini ambazo zimetulia, sini ambazo ni romantic, sini ambazo hazina powerful, zipo sini, yaani ni sini za upole, ikabidi nitumie slider, ambapo kama unavyoweza kuona hapo kwamba slider ilikuwa inaenda kushoto kulia, kushoto na kulia kupata ile cinematics. Sasa video nyingi za kibongo, mimi sina experience sana ya kufanya music video au film, lakini kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba video inaboa ikiwa haina movement ya kamera. Kwa hiyo unabidi uhakikishe, na ndio maana hatutumii stendi, kwa sababu ukitumia stendi kamera itakuwa imekaa. Ikiwa imekaa tu hivi, ina maana movie yako au music video yako itakuwa imepooza kwa sababu haina movement, kwa sababu movement inafanya video iwe dynamic, na ikiwa dynamic inafanya mtu attention ya mtu inahama, kwa sababu ghafla inaona imeenda huku, ghafla imeenda huku. Kwa hiyo inatengeneza ile vitu, inatengeneza music video ambayo imekaa vizuri, kwa sababu hivi vitu ninavyovizungumzia hutavisikia popote, hutamsikia director yote mkubwa anaweza akakwambia, kwa sababu ni vitu ambavyo wenyewe wanavyovifanya na hawana muda huo kuvizungumzia. Lakini mimi kama mimi katika channel Richstar, kazi yangu ni kutoa vitu ambavyo wewe ambaye unahisi una kipaji kitakusaidia. Kwa hiyo usikose kufuatilia sehemu inayofuata ya behind the scene ya video ya Ice Ronze ambayo nimeweka link hapo chini, unaweza ukaitazama na ukaenjoy, na tuendelee kumsupport. Pia kumbuka kusubscribe ili tuweze kufika subscribers 6,000 na tuendelee zaidi. Asante sana.
Poa, fresh.